Kila mwaka waumini hawa wa dini ya Kikristo hujumuika kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo siku ya Krismasi tarehe 25 Disemba. Mamia ya waumini wameshuhudiwa wakiwa wamekusanyika mapema kwenye maeneo ya ibada kuadhimisha siku hii muhimu katika kalenda ya Kikristo. Mkoani Morogoro, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Morogoro, Jacobo Ole Mameo, ameiomba serikali kuangalia mapungufu yalijitokeza katika uchaguzi serikali za mitaa ili kuyafanyia marekebisho yasijirudie katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani.
Ombi la kanisa, mwaka huu tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na imenung'unikiwa mahali pengi. Kwa kuwa tumekubali demokrasia kwa hiari, sio kwa kulazimishwa, tutekeleze demokrasia kama inavyotakiwa, ili mwaka kesho tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais na wabunge kusiwe na manunguniko.
Hapa mkoani Dar es Salaam, askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT Tanzania, Askofu Dr. Alex Malasusa amehimiza Wakristo kuhusu kusambaza amani na kuondokana na hofu ya matukio mbalimbali yanayojitokeza katika jamii.
Kizazi cha Watanzania kimeingiwa hofu hofu kwa hii habari ya kutekwa tekwa hii, sio? Hii nimeona mpaka vijijini watoto wakichelewa kidogo, wengine lazima wawasindikize watoto kwa sababu imetamkwa sana. Ndugu zangu, na hasa wanaomjua Mungu, waombe kuondoa hofu, hofu ya kila namna.
Ujumbe kama huo umetolewa na viongozi wa dini huko visiwani Unguja.
Sheria, mtu hata kama amekosea achukuliwe, apelekwe kituo cha polisi, baadaye mahakamani. Lakini watu wanaochukua sheria mkononi kuwaua watu wengine, kuwateka nyara na kuwatowesha kwa sababu yoyote ile, kwamba si halali. Kwa hiyo tunawaomba sana wenzetu wa jeshi la polisi, na tunafahamu ya kwamba wanafanya kazi nzuri sana, lakini wajitahidi kuwatafuta.
Mkoani Iringa, ambapo ibada ya sikukuu ya Krismasi kitaifa imefanyika katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Iringa. Askofu wa kanisa hilo Braston Gavile amewataka wananchi kukemea vikali vitendo vya ukatili wa kijinsia kote nchini.
Iringa tunaongoza kwa ukatili, kwa vitendo vya ukatili. Watanzania tupunguze, tuache.
Nako Masasi mkoani Mtwara, jamii imekumbushwa kukemea vitendo vya ukatili na mauaji ili kuleta mabadiliko chanya yatakayopingana na baadhi ya matendo yanayoashiria kupoteza amani na matumaini ya taifa.
Tunaona kwenye TV watu wanawatupa watoto.
Huko mkoani Dodoma, makamu wa rais Dr. Philip Mpango na mkewe wameungana na waumini wa kanisa Katoliki parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa kiwanja cha ndege, ambapo katika salamu za sikukuu za Krismasi kupitia kwa waumini hao, makamu wa rais amefikisha salamu za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Matumaini. Tukimaliza uchaguzi mwakani tuwe tumepeleka matumaini, tuwe tumepeleka amani, tuwe tumepeleka furaha, tuwe tumepeleka nini la mwisho? Tumsifu Yesu Kristo.
Notte si è rinnovato il mistero che non cessa di stupirci e di commuoverci.
Huko duniani sherehe za Krismasi zimefanyika, ambapo kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis ametoa wito wa kukomeshwa kwa vita vya Ukraine na mazungumzo ya kuleta amani na yenye haki.
Se gli angeli cantavano Gloria a Dio e pace all'uomo. Pace.
Hotuba yake ameitoa kwa maelfu ya waumini waliokusanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro, Vatican City, wakati huu ambapo Urusi ikiendelea kuishambulia Ukraine kwa makombora 170 na ndege zisizokuwa na rubani mapema asubuhi ya leo.